Bwana anatafuta mtu mmoja mwenye roho iliyopondeka. Nasema mtanijengea nyumba ya namna gani? Huenda kuna vitu vingi viko moyoni mwetu, ndio maana vinamzuia Mungu aweze kushindwa kukaa kudhihirisha mamlaka yake na utukufu wake wa kipekee ndani ya moyo wako. Katika moyo wako, kwenye mwili wako, humo alitamani kukaa. Anasema, tazama niko mlangoni nabisha, mtu yeyote atakayesikia sauti yangu akafungua moyo wake, nami nitaingia ndani kwake, nitakaa pamoja naye, naye pamoja nami, nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Katika chochote tutakachokifanya, yuko pamoja nasi, yuko pembeni yetu, yuko pamoja nasi. Paulo anasema, sio mimi tena ninayeishi, bali Kristo yu hai ndani yangu. Ziko chemichemi zinafurika ndani yangu. Sio mimi tena, kwa habari ya dhambi tumekufa, lakini tu hai kwa habari ya Kristo. Kwa habari ya haki tu hai, kwa kuwa Kristo yu hai, aliyeshinda nguvu za kuzimu na mauti. Natafuta mtu mmoja atakayetoa nafasi, atakayetoa nafasi mioyo yetu. Yuko daktari mmoja tu awezaye kuiponya mioyo yetu. Hakuna daktari anayeweza kuondoa uchungu kwenye moyo wako. Hakuna daktari anayeweza kukusaidia kuwa mwepesi kwa Bwana. Hakuna daktari anayeweza kukuwekea amani. Haipo sindano ya amani, haipo sindano ya furaha, haipo sindano ya uzima. Ni kwa njia moja tu ya Yesu pekee. Anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi tu peke yake. Ndiye kweli, ndiye njia, ndiye uzima, ndiye nuru aliyetufanya kuwa nuru ya ulimwengu. Anasema, nimewafanya ninyi kuwa chumvi ya ulimwengu. Chumvi ikiharibika itiwe nini hata ikolee tena? Maasi yanayoongezeka ni kwa sababu chumvi imekosekana, inapungua makali, kwa sababu mioyo yetu inahama taratibu, inahamia upande mwingine. Mioyo yetu ikikaa vizuri na Bwana, mambo yote yanasomeka sawa sawa. Mioyo yetu ikikaa vizuri na Bwana, hakuna njia ya majuto. Mwema Yesu, mfalme uliyetukuka mno duniani na mbinguni, hakuna aliye kama wewe. Tangu mwanzo wadumu milele. Sifa yako ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu mwema wa kutufurahisha, Mungu mwema wa kutufundisha, wewe mwenye kutupenda upeo na kuturudi kwa ajili ya utukufu wako Bwana, ili tuweze kuyaona mema uliyoyaweka mbele yetu kwa ajili ya utukufu wako. Yesu, tunasema asante. Tujalie kutufungua macho, fungua masikio yetu ya ndani. Saa hii tunakwenda kukusikia wewe Bwana. Tunawezaje kukusikia usipotufungua masikio yetu ya rohoni? Maana sauti yako si kama sauti ya wanadamu. Sauti yako Bwana imebeba mambo mengi kwa ajili ya maisha yetu. Ni pumzi yetu, ni uhai wetu, ni maisha yetu. Umesema mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwako. Bwana, utufungue fahamu zetu, fungua mioyo yetu, fungua akili zetu, tuweze kuelewana sawa sawa na kile usemacho, ili tupate kuishi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Asubuhi ya leo tutajifunza somo moja muhimu sana. Mungu alikuwa akisema nami tangu miaka mingi sana iliyopita, na limekuwa likiendelea kupiga kelele na kuwa kama angalizo katika maisha yangu kila mahali ninapokwenda. Kichwa cha somo nitazungumza kinasema, dhambi inapunguza siku za kuishi. Dhambi inapunguza siku za kuishi. Wakati kinyume chake utii wetu kwa Mungu unaongeza siku za kuishi. Awali ya yote lazima tufahamu kwanza sababu ya uumbaji. Kwa nini Mungu aliumba mbingu na nchi? Kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu? Kwa nini akaweka kila kitu alichokiweka katika bustani kwa ajili ya mwanadamu? Tukirudi katika kitabu cha Mwanzo, mapema kabisa mwanzoni, tunasoma mambo mengi sana na tunaweza tukapata picha halisi kwa nini Mungu alituumba. Kuna mambo mengi ya muhimu sana ambayo tunahitaji kuyazingatia kabla ya kuendelea sana, kwa sababu hapo ndipo tunapoweza kupata lengo na sababu ya sisi kuumbwa. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza pale mstari wa 28, Biblia inasema namna hii: Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Katika mstari huu mmoja unaweza ukafahamu kwamba lengo la Mungu kutuumba sisi ilikuwa ni nini. Ametoa kazi. Kabla sijaenda kuzungumza sababu za kwa nini Mungu kutuumba, turudi nyuma kwamba Mungu ametuumba sisi kwa sababu moja. Alitaka kujivunia sisi uumbaji aliyoufanya, alitaka uweze kurudisha utukufu, kuleta sifa na kufanya ibada kwa ajili yake. Kwa hiyo alituweka duniani, alituweka katika bustani. Mara ya kwanza kabisa alituweka katika bustani ili aweze kufurahia kazi aliyoifanya. Lakini baadaye, baada ya anguko, mambo yakaharibika na vitu vikabadilika, tukabadilishiwa mfumo kutokana na maamuzi yetu wenyewe tuliyofanya ya kuchagua njia ambayo Bwana alituonya. Akaambia kwamba utakapokula mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hakika utakufa. Haikuwa ni kutishia, lakini alikuwa ni mambo yako serious, ili kuona utii na uaminifu wa mwanadamu. Kwa hiyo Mungu aliifanya dunia pamoja na uumbaji aliufanya uwe fahari yake, uweze kumtukuza yeye na kumwabudu, kumletea ibada na kumfanyia ibada. Na alimweka mwanadamu kwa malengo na kazi maalum zifuatazo. Jambo la kwanza akasema, zaeni mkaongezeke. Anapozungumza zaeni, zaeni mkaongezeke, naomba nikusomee Biblia ya Kiingereza ili tuweze kuelewana vizuri. Akasema be fruitful. Be fruitful maana yake uwe ni mtu wa kuzaa matunda, uweze kuzaa. Be fruitful, uwe productive, unazalisha. Kwa hiyo haimaanishi tu kuzalisha watoto, hapana, lakini kuweza kuwa mtu wa uzalishaji kwa chochote ambacho Mungu amekupatia, amekujalia, maana yake uwe na uwezo wa kukizalisha. Tutaona vizuri zaidi katika mifano mingine huko mbele. Hata Yesu mwenyewe amekuja kusisitiza vizuri zaidi na kutoa majina mengine ambayo tutashangaa kwa nini Mungu anaita hivyo, kwa sababu ya watu wasiofikiri uzalishaji, watu wasiofikiri productivity, uzalishaji, kuwa fruitful, kuzaa. Ni kama vile mwembe unavyozaa matunda. Maembe tunafaidi sisi tunaokula, lakini mti wa mwembe haufaidiki na maembe, ila unazaa matunda. Tutaelewa vizuri zaidi alichokuwa anamaanisha hapa, be fruitful, ikiwa ni pamoja na kuzaa kwa mwili, mkaongezeke, kwa kuwa kumbuka ndio mtaji wa Mungu. Kipindi hicho bado wanadamu ni wachache katika uso wa nchi, tofauti na leo hii. Leo hii idadi ya watu walioko hai duniani ni takribani bilioni 8. Idadi kubwa sana, lakini huko nyuma haikuwa hivyo, na bado hapa katikati pamekuwa na watu wengi sana waliofariki dunia. Anasema be fruitful and multiply, maana yake mkaongezeke, mkazaliane, mkaongezeke, mtu wa multiplication, mkazaliane, kuweko na ongezeko. Tutaona vizuri zaidi baadaye kwamba Mungu ni wa ongezeko. Nakumbuka kuna wakati tulichambua vizuri zaidi kitabu cha Mwanzo, tukachambua kwa kina na tukaona jinsi ambavyo mwanzo wa Babeli jinsi ulivyokuwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11 pale kuanzia mstari wa kwanza, tukachambua sura nzima, tukaona vizuri zaidi kwa nini Mungu alichafua lugha. Kwa sababu Mungu alitaka watawanyike, alitaka wakazaliane, wakaijaze nchi, ili nchi iweze kuleta utukufu kwa Mungu. Lengo la Mungu ilikuwa ni kujaza nchi. Mungu alikuwa anataka multiplication, Anataka uzalishaji, anataka tusambae, anataka tutawanyike kwa ajili ya kupeleka sura na mfano halisi wa Mungu hapa duniani. Kwa hiyo tutakuja kuelewa vizuri zaidi kwamba Mungu hakutuweka duniani ili tukimbilie kurudi mbinguni. Hapana, Mungu alituweka duniani kwanza kwa sababu kuna kazi maalumu aliyotuambia, aliyotuachia tufanye. Jambo la kwanza ni kuzaa, ambapo kwa Kiingereza tunaita be fruitful. Jambo la pili ni kuongezeka, multiplication. Mkaijaze nchi. Kuijaza nchi, kureplenish ni jambo la ngapi hilo? Jambo la tatu, replenish, maana yake kuijaza nchi. Unapokuwa una uwezo wa kumiliki heka 10, maana yake tunategemea hizo heka 10 zote zinatumika vizuri, umejaza, vitu vinafanyika, vitu vinaendelea, vitu vinazalishwa, una replenish. Tunasema mtu umereplenish, umejaza nchi yako. Alafu anasema tena baadaye na kuitisha, oh, and subdue. Tutaelewa vizuri zaidi anamaanisha nini. Subdue it, maana yake uwe na uwezo wa kuitawala, wa kuicontrol. Wewe ndio umepewa management, wewe uwe na uwezo wa kuisimamia, uitiishe. Sio dunia ikutiishe, wewe uitiishe. Na ndio maana leo hii kama ingekuwa ni mchana, jua ni kali, nisingevaa koti, kwa sababu hali ya hewa haijaruhusiwa kunitawala wala haitakiwi kunitawala, ila mimi natakiwa kutawala. Siwezi kuibadilisha, lakini nina uwezo wa kuitawala. Mkatawale. Jambo lingine, have dominion, ni kitu cha muhimu sana, kuwa na utawala, dominion. Kazi ya ngapi hiyo? Tumesema kazi ya kwanza ni kuzaa, ya pili kuongezeka, ya tatu kujaza nchi, ya nne kusubdue, kuitisha, ya tano dominion, uweze kuwa na ufalme, uweze kuwa na mamlaka. Neno letu la Kiswahili ukilirudisha nyuma katika Kigiriki linaitwa mamlaka. Ndiyo hii tunayoita dominion, yaani utawala, ukatawale samaki wa baharini. Anaposema utawale samaki wa baharini, haimaanishi kwamba uwe unavua tu, uwe unavua tu. Ni kama vile ambavyo ungekuwa na bwawa, mwisho wa siku ukiwa unaendelea kuvua na kuvua na kuvua kila siku, utakuta hakuna samaki. Kama una pori, una msitu, kuna wanyama. Mungu akikwambia tawala, haimaanishi kwamba wewe unawinda na kula kila siku. Unawinda, unakamata na kula, unakamata na kula, unakamata na kula. Tulijifunza vizuri zaidi katika mifumo miwili ya uzalishaji wa Yakobo na Esau, kwamba Yakobo kitu alichokuwa anakifanya ni kinyume na kaka yake jinsi alivyokuwa anafanya. Ijapokuwa kaka yake alikuwa na sifa zote za kubarikiwa kwa kuwa alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, lakini alikosa wisdom, alikosa maarifa, alikosa ufahamu, alikosa hekima. Yeye kazi yake ni kwenda msituni, chochote atakachokikuta ni kuchinja na kula, imeisha. Kesho tena njaa iko pale pale, anakwenda msituni, atakayemkuta anachinja, anakula, imeisha. Mwisho wa siku anakwenda, baba yake anahitaji chakula, mwisho wa siku anakwenda porini, anakuta hakuna mnyama, amechoka. Na kazi yake ilikuwa ngumu sana. Esau alikuwa ni mtu mwenye misuli, jitu, mtu wa porini, anashinda porini. Wakati mwingine usikuta amekimbia siku nzima, anafukuzia mnyama mmoja, alafu nakuta labda pengine huenda bahati mbaya hajafanikiwa. Yote hii ni kwa sababu alikuwa amekosa wisdom. Kutaabika kwake kote ni kwa sababu alikuwa amekosa wisdom, amekosa ufahamu, amekosa maarifa, amekosa hekima. Yakobo alikuwa amekaa nyumbani, si ajabu wakati huu alikuwa amemkuta amekula nne pale, anaota jua la asubuhi, mifugo yake iko pale. Huenda siku moja Esau ametoka huko amepata mnyama. Huenda Yakobo akasema hapana, usimchinje, usimuue, mlete. Yeye kazi yake ilikuwa ni kuchukua na kuzalisha. Mungu anatembea na watu wanaozalisha, sio wanaoua na kula. Hapana, unakuwa unamsaidia kazi shetani, kwa sababu kazi yake shetani ni kuua, alafu hakuna kitu kinachoendelea.
Ila mtu anayekuwa na usimamizi mzuri, hii tunayoita dominion, kuwa na utawala mzuri, kuweza kutawala samaki wa baharini, maana yake ni kwamba uwe na uwezo wa kuwatumia wakusaidie kwa ajili ya chakula, wakati huo huo unatengeneza mazingira mazuri zaidi kwa ajili ya uzalishaji zaidi, ili siku nyingine usije ukakosa samaki. Kwa hiyo tumesema kazi ya kwanza kuzaa, kazi ya pili kuongezeka, ya tatu kujaza nchi, ya nne kutiisha, ya tano kutawala, dominion. Amen. Mambo matano. Kwa hiyo sababu tano za sisi kuwepo hapa duniani. Ujue kwamba tuna sababu tano za kuwepo hapa duniani. Kwa nini Mungu alituumba? Jambo la kwanza kabisa, assignment ya kwanza kabisa, homework ya kwanza kabisa ilikuwa ni sisi tuweze kuwa watu wa kuzaliana, watu wa kuongezeka, watu wenye ongezeko katika kila kitu ulicho nacho. Maana yake kesho yako isifanane na leo. Kilimo chako cha mwakani kisifanane na kilimo cha mwaka huu. Uzalishaji wako wa mwaka huu usifanane na wa mwaka kesho, kwa sababu ni mtu wa kuzaa, ni mtu mwenye productivity, mwenye uzalishaji, unazaa, mwenye kuongezeka na kujaza nchi na kutisha na kutawala. Management, una control vizuri. Na tutakaposoma vizuri zaidi na kuchimba vizuri zaidi, utagundua kwamba maisha yako wewe yanategemea sana akili yako wewe na uwezo wako binafsi wa kutawala mambo na kuendesha mambo. Sio serikali wala sio utawala uliopo mwingine wa kijamii. Nchi inaweza kuwa imefanikiwa, lakini wewe binafsi ukawa haujafanikiwa. Hiyo ni kawaida. Tuna maskini wa kutupwa wako India, tuna maskini wako Marekani, tuna maskini wengi tu katika nchi nyingi ambazo tunadhani kwamba zimefanikiwa. Hatudhani kwamba anaweza katokea maskini. Umaskini unaanzia wapi? Hapa kichwani. Vile mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukifeli kufikiri vizuri, utafeli kuishi vizuri. Ukianza kufikiri vizuri, maisha yako yanaanza kujipanga kukaa kwenye mstari wa kuishi vizuri. Sasa kichwa chetu cha somo tumesema dhambi inapunguza siku za kuishi. Sasa tuende sasa moja kwa moja, kwa nini dhambi inapunguza siku za kuishi? Tuna maandiko machache hapa, nafikiri yatatusaidia kugundua na kujua vizuri zaidi kwamba dhambi inapunguza siku za kuishi. Katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Mwanzo, twende Mwanzo kwanza sura ya 2 mstari wa 17. Sura ya 2 pale mstari wa 17. Anasema hivi: walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Siku alipokula alikuwa tayari amekwisha kufa katika hali yake ya kiroho. Uhusiano wake na Mungu ulikuwa umekatika. Kuna vifo vya aina kadhaa katika Biblia. Kifo cha aina ya kwanza, andika hapo. Kifo cha aina ya kwanza ni kifo cha kiroho. Kifo cha aina ya pili ni kifo, mimi naita kifo cha nafsi yako. Na tatu ni kifo cha mwili. Kwa kuwa binadamu ameumbwa katika mambo matatu: kuna roho, kuna nafsi, kuna mwili. Tulisema mwanadamu ni roho, mimi ni roho, mimi nina nafsi, alafu ninaishi katika nini? Katika mwili. Nafikiri tulizungumza vizuri sana, tukafundishana vizuri sana, kila mmoja alielewa. Tuna haja ya kurudia hapo tena. Na tukazungumza kwamba roho zetu ziko tofauti, alafu na nafsi zetu ziko tofauti, pamoja na utendaji kazi pia wa mwili uko tofauti, japo kwa vyote hivi vinafanya kazi kwa kushabiana. Kwa maana kwamba mwili unapokea maelekezo, unapokea vitu kutoka nje, unapokea vitu kutoka ndani, unapeleka vitu nje, unaingiza vitu ndani, vinafanya kazi kwa kushirikiana. Sasa mtu anaweza kafa rohoni, kifo kibaya sana. Ukifa katika ulimwengu wa roho, maana yake huko kwingine ni geresha. Nafsi yako ni geresha, mwili wako ni geresha.
Kwa sababu tayari umeshafarakana na Mungu, umekufa, tumaini hakuna tena. Maana yake unasubiri siku ambapo kila kitu kitakuwa kimetengana, nafsi yako na mwili wako. Kifo cha nafsi ni pale ambapo watu wamekwisha angamia katika fahamu zao, katika mioyo yao, huku ndani kifo, kuna mavidonda na mauchungu, mtu ameshajikatia tamaa katika nafsi yake, hana namna nyingine yoyote ya kuweza kufanya. Hii tunaita kifo cha nafsi. Amekufa katika nafsi yake, kwa maana kwamba hakuna kitu anaweza kukifurahia, hawezi kuenjoy yeye kuwepo duniani kwa sababu tayari ameshapoteza tumaini la kuishi. Hakuna kitu anakifurahia, anaishi bora aliende. Ni hatari sana. Amefirisika, amefirisika mawazo, amefirisika ufahamu, amefirisika hekima, ufahamu ufanye kazi, akili haifanyi kazi. Huyu mtu tunaita amekufa kwa nafsi. Lakini pia cha aina ya tatu ni kufa kifo cha mwili, ambacho watu wengi sana wanakililia. Misiba tunayo mingi sana mizito, inaonekana msiba ni mzito kwa sababu mtu amekufa. Lakini msiba ni mzito zaidi mtu akifa kwenye nafsi yake. Kwa sababu amekufa kwenye nafsi yake, kuna vitu vingi sana ambavyo huenda angekaa vizuri, akili yake ingekuwa inafanya kazi vizuri. Huenda kuna vitu vingi sana angetuletea uvumbuzi na ufumbuzi wa matatizo mengi tunayokutana nayo hapa duniani, lakini amekufa bila hata kufanya jambo ambalo linaweza likaleta msaada kwenye maisha yetu hapa tulipo duniani. Alisema msemaji mmoja, Dr. Myles Munroe, akasema masikitiko makubwa, msiba mzito ni kwa wale waliokufa bila kukamilisha ndoto zao, bila kutimiza ndoto zao. Akasema utajiri mwingi hauko kwenye benki kubwa duniani, utajiri mwingi uko makaburini, kwa sababu kuna watu wamekufa, huenda wangefanya kazi bidii, wangejitambua vizuri, wangefanya kazi bidii, huenda huyu mtu angekuwa ni mtaalamu mzuri wa uchumi, angeweza kutusaidia kunyanyua uchumi wa taifa zima. Huyu mtu huenda angefanya mambo mengi ya kusaidia na kuokoa roho za watu wengi. Lakini kwa sababu alikwisha kufa katika nafsi yake, akili yake haikuweza kugundua kusudi la Mungu ni nini katika maisha yake. Huenda huyu mtu angetusaidia kugundua namna bora ya usafiri, tusingekuwa na shida za usafiri. Lakini utajiri mwingi umekaa kule ndani. Kuna ndoto nyingi, kuna watu wangekuwa madaktari, kuna watu wangekuwa walimu wazuri, kuna watu wangekuwa wachungaji wazuri, wangekuwa maaskofu wazito wenye kuweza kunyoosha mambo, wakahubiri injili, injili kaeleweka, lakini wamekufa kwa sababu tayari kule ndani kulikuwa hakuna tumaini la kuishi tena. Nafsi zao zimekufa, hazioni mbele. Kuna wakati mwingine kuna watu ambao huwezi kujua kwamba Mungu alikuwa amekuumbia nini, amekuweka duniani kwa sababu gani, kwa sababu kila mmoja ana sababu ambayo ina uwezo wa kuleta suluhisho katika dunia hii. Kila mmoja ana umuhimu wa hapa duniani. Sasa lazima ujue, ukishindwa kugundua umuhimu ulionao, sababu ambayo Mungu alikuumbia hapa duniani, utaanza kuzalisha matatizo kama sio kuzalisha uvumbuzi wa matatizo tunayokutana nayo. Narudia tena, ukishindwa kugundua kusudi la Mungu hapa duniani, wewe kwa nini Mungu amekuumba? Amekuumba uketi kwenye nafasi gani? Kwenye sehemu gani? Ukishindwa kugundua hapo, maanake ni kwamba nafasi iliyopo ni kuleta uharibifu kinyume. Kama sio positive basi ni negative, kama sio chanya basi ni hasi. Maana yake wewe, huenda Mungu alilenga ulete ufumbuzi wa jambo fulani, huenda Mungu alikulenga uwe mtumishi mkubwa hapa duniani, huenda Mungu alikufanya uwe mwimbaji mkubwa hapa duniani. Usipogundua sababu na kusudi la Mungu kukupatia kipawa hicho, maana yake utakitumia vibaya huku katika ufalme mwingine. Utatumia kuharibu badala ya kujenga. Mungu ameweka kitu kwa ajili ya kutujenga, kwa ajili ya sisi kupata faida, lakini wewe ukishindwa kukigundua utaleta hasara zaidi, utawaumiza wengi. Huenda kuna mamilioni ya watu wamekufa, wamefariki, sio kwa sababu ilikuwa ni mpango wa Mungu kufariki, lakini kwa sababu wewe hukuitumia vizuri karama yako. Huenda kuna mtu angepona kwa kusikiliza wimbo wako. Huenda kuna mtu angepona kwa kusikiliza mafundisho yako. Huenda kuna mtu angepona ungeenda kumhubiria, lakini kwa sababu ya kutokujua sababu, Kujua kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako, maana yake unafeli. Utaleta uharibifu, badala ya kuponya utaangamiza, utaua. Utaua bila kujua kusudi la Mungu. Usipojitambua, kwa mfano, huwa ninazungumza vizuri zaidi na vijana wenzangu kwamba kwa mfano, usipojitambua vizuri kwamba wewe Mungu alikuumba uweze kukaa na nani, usipogundua kusudi na nafasi yako muhimu katika mahusiano yako, unaweza ukaenda kwa mtu asiye sahihi ukamuumiza zaidi yule ambaye alikuwa ni wa kwako. Utampa tabu, atakuwa anahangaika kwa sababu ya wewe kutokukaa kwenye nafasi yako, kwa sababu ya wewe kutokujitambua. Na kwa asilimia kubwa sana utafiti unaonyesha kwamba leo hii watu wangesema kwamba waachane, yani kwamba waachane, Mungu aruhusu kwamba waachane, waanze upya, wajitafute upya. Asilimia kubwa watatafuta kutafuta mtu mwingine, kwa sababu wanajua kwamba nilifanya kwa kukosea, nilifanya kwa kukurupuka, sikupenda mwenyewe, sikuwaza vizuri, sikufikiri vizuri, nilikuwa mtoto bado. Sababu ziko nyingi, kwa sababu watu wameshindwa kukaa kwenye nafasi yao na kujitambua vizuri. Hapa hiki kifo cha nafsi ni kibaya sana, kwa sababu kinaleta mateso ya maisha yako yote. Ukishindwa kujitambua, ukishindwa kukaa kwenye nafasi yako, utaumiza wengine badala ya kutia moyo wengine. Huenda kinywa chako Mungu alikiweka kwa ajili ya kutia moyo na kuinua karama za watu wengine na kusapoti kwa ajili ya watu wengine, kusapoti kazi ya Mungu, kuinua vipawa vya watu wengine. Ukikitumia vibaya utaua. Unakuta kinywa chako kinaua. Ni hatari sana. Kumbe Mungu angekitakasa, kilikuwa ni kinywa cha kujenga. Kwa hiyo usipotambua kusudi la Mungu juu ya maisha yako, kusudi la shetani lipo pembeni yake. Kila hasi ina chanya na kila hasi na kila chanya ina hasi pembeni yake. Kwa hiyo ukikosa kuishikilia chanya utaangukia kwenye hasi. Ni hatari sana. Ni hatari sana. Katika kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 27 anasema, kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa. Sidhani kama kunahitaji maelezo zaidi ya hapo, neno linajitosheleza. Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu. Kumcha Bwana, utii wako kwa Mungu, unyenyekevu wako kwa Mungu, uaminifu wako kwa Mungu, maombi yako, jinsi unavyojitoa kwa Bwana, maombi, dua, sala, machozi kwa Mungu, uaminifu wako na utii wako na unyenyekevu wako kwa Mungu ndio unaokusababisha kuongeza siku za kuishi. Lakini maasi yanapunguza siku za kuishi. Zaburi ya 55 mstari wa 23. Some pale chap chap. Zaburi ya 55 mstari wa 23, pale mstari wa mwisho kabisa. Anasema, nawe ee Mungu utawatelemsha walifikirie shimo la uharibifu. Watu wa damu, watu wa damu ni wale wenye mikono ya kumwaga damu. Watu wa damu na hila, udanganifu, wenye maangamivu, hila za mwovu shetani, hila, hawataishi nusu ya siku zao. Kama Mungu alikusudia waishi miaka 90, basi hata 45 haitafika kwa sababu ya kule kumwaga damu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya amani ya nchi yetu ambayo Mungu ameisimamia kwa kiasi kikubwa sana. Hatuna uzoefu mkubwa wa kumwaga damu, lakini ziko nchi zinazomwaga damu kila siku, kuna damu zinamwagika. Hata nusu ya miaka yako huwezi kumaliza kwa sababu wewe ni mtu mwenye kumwaga damu. Angalia sana maneno yako yanamwaga damu kiasi gani. Angalia sana tabia zako zinamwaga damu kiasi gani. Angalia sana uvivu wako unamwaga damu kiasi gani. Angalia sana maamuzi yako yanamwaga damu kiasi gani. Yanaweza yakakosti, yakagharimu maisha ya mtu mwingine kiasi gani. Ni lazima tujichunguze ili kwamba maisha yetu yaweze kuokoa maisha ya watu wengine, yaweze kujenga maisha ya watu wengine, yaweze kuponya na kuganga vidonda na machungu ya moyo ya watu wengine. Mungu atupe rehema, atupe neema katika kizazi chetu, kwa kuwa tuwafahamu kiasi cha maovu tulionayo, tufahamu jinsi uovu unavyotafuna kanisa, unatafuna mwili wa Kristo, unatafuna kanisani humu.
Waovu wanakuwa wengi zaidi, tunashangaa kwa sababu uovu wa watu walio katika Kristo, walio katika nuru, unatisha zaidi kuliko ule ambao wa watu wasiomjua Mungu. Mahali pengine anasema ni afadhali usingeijua kweli kuliko kuijua kweli alafu kafanya tofauti na kweli. Adhabu yako ni kali sana, hatari sana. Kwa kadri maasi yanavyozidi kuongezeka duniani, ndivyo miaka ya mwanadamu kuishi inapungua. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3, twende pale chap chap. Bwana akasema roho yangu, oh no, tuanzie mstari wa kwanza. Maana kuna maasi yaliongezeka mpaka Mungu akaamua kupunguza idadi ya miaka ya kuishi. Maana alimwekea miaka mingi, kuna watu walioishi miaka 900, watu walioishi miaka 700, 800, mia ngapi. Lakini sasa akaona hii imekuwa too much. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Angalia sana hilo swala. Zinaa, uasherati ni mbaya sana, mpaka ilifikia katika kiwango cha namna hii. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Kutoka watu wanaishi miaka 900 imeshuka mpaka 120. Dhambi, maasi yanapunguza miaka ya kuishi, yanapunguza miaka ya kuishi. Zaburi sura ya 90 mstari wa 10. Zaburi 90 mstari wa 10 pale. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Imepunguzwa tena. Uovu unatukosti, uovu unatukosti. 70 mpaka 80. Ni hali ya hatari hiyo, ni hali ya hatari hiyo. Kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 12. Biblia inasema, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Siku zetu zitakuwa nyingi. Siku zetu zitakuwa nyingi pale tutakapokuwa na uwezo wa kuitii sauti ya Mungu na kuwaheshimu baba na mama. Kila mmoja na baba na mama, na hata kama walifariki, walitangulia mbele za haki, wako wanaokuzunguka wengine, wako baba zako wa kiroho, wako wengine ambao wana play part kubwa kama baba katika maisha yako. Wakumbuke, uwajali, uwaheshimu, uwathamini, kwa kuwa kwa kufanya hivyo haujipendekezi kwao, ila unalitii neno la Mungu lililosema waheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako zipate kuwa nyingi. Unataka kuona siku nyingi, waheshimu baba yako na mama yako, umche Bwana. Napenda Mithali anasema katika kitabu cha Mithali sura 10 mstari wa 27, anasema kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa. Utii wetu kwa Mungu kwa kila semacho ndicho kinachoongeza siku zetu za kuishi. Tukikataa kumtii Mungu, siku zetu zinakuwa fupi. Tutaishi maisha mafupi na maovu. Kwa kadri siku tunavyozidi kuendelea kufanya maasi, ujue kwamba siku zetu zinarudi nyuma, siku zako za kuishi zinapungua. Cheza vile vyovyote utakavyoweza kucheza, lakini siku zinapungua. Unaweza ukafanya mzana ukaona bado unaendelea kuishi, lakini ujue kabisa kwamba siku zako zinapungua. Huenda ukaondoka kabla ya wakati. Nini tufanye basi? Utii wetu kwa Mungu. Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 pale. Muhimu sana. Muhimu sana. Muhimu sana. Isaya sura ya kwanza mstari wa 19. Anasemaje pale kuhusu mema ya nchi? Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mstari mfupi sana. Kama mkikubali na kutii, mkubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Lakini ukaidi wetu unatukost, miaka inapungua, na miaka yenyewe hiyo michache, huwezi kuona furaha, huwezi kuona amani, maana tayari uwepo wa Mungu hauko ndani yako. Daudi anasema katika uwepo wa Bwana kuna furaha tele.
Yake katika uwepo wa Bwana. Iko furaha ambayo huipati kwenye fedha. Ni kweli kuna kahali fulani unajisikia ukipata mzigo mfukoni, lakini haiwezi kufikia kwenye hali utakayojisikia kuwa na amani na furaha kama uwepo wa Bwana ukatembea pamoja na wewe. Iko amani ikafunika maisha yako. Kuna furaha nyingine, kuna amani nyingine, sio kwa sababu umekula chips kuku, sio kwa sababu unakaa kwenye nyumba nzuri, sio kwa sababu umepata mtu mzuri. No, iko amani tofauti. Anasema amani ni wapayo ni tofauti, si kama ulimwengu unavyotoa. Amani ya pekee, amani anayotoa Kristo. Tulikuwa tunazungumza hapa siku chache zilizopita kwamba kuna viwango ambavyo Mungu alitamani tufikie, sio hivi tunavyodanganya danganya hivi. Huyu Mungu aliyesimamisha jua, huyu Mungu aliyegawa bahari ya Shamu, leo hii ukamuona Mungu mkuu kwa sababu umenunua baiskeli, ukamuona Mungu mkuu, ukaona muujiza mzito. Hapana, hapana. Tumemshusha Mungu kutoka kwenye kiwango cha kugawa bahari ya Shamu. Mungu aliyeponya viwete, aliyeponya vipofu, aliyeponya mabubu, aliyeinua maiti. Leo hii tukasema hivi vitu ndio muujiza. Umekula nyama na ushuhuda mzito kwa kweli, tunamshukuru Mungu. Yaani imebadilisha kabisa maisha yako na moyo wako unajua kwamba nyama imechukua nafasi kubwa ndani ya maisha yako. Hapana, hivi vitu havikutakiwa kuwa huko. Tu focus maisha yetu na macho yetu yatazame yaliyo juu. Paulo anasema tazameni vilivyo juu. Inawezekana tukachelewa sana kumjua Mungu na kumuona Mungu kwa nguvu zake zile zinazoitwa nguvu za Mungu. Na nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu kwenye ubwabwa. Nguvu za Mungu kwenye ubwabwa. Umepata gari, ukaona nguvu za Mungu. Umepata nyumba, ukaona nguvu za Mungu, muujiza mzito huu. It is not the maximum of what God can do. Sio kiwango kikubwa cha vile Mungu anavyoweza kutenda kwenye maisha yako. Kupata nyumba nzuri ni jambo jema, kila mmoja anatamani kuishi katika nyumba nzuri, lakini kuishi kwenye nyumba nzuri haimaanishi kwamba ndio utakuwa na amani, haimaanishi kwamba ndio utakuwa na usingizi mzuri, haimaanishi. Ndio maana wakati mwingine kuna maskini ambaye hana kitu lakini ana amani na analala vizuri na tunaishi tuna afya, lakini yuko mwenye mali nyingi lakini bado anaishi katika taabu, afya inasumbua, usingizi wa shida. Kwa hiyo swala ni Mungu, tumpate Mungu. Iko amani ambayo sio kama hii amani, maana wengi, ninajua wengi tunapataga amani, tuwe wawazi. Yaani kuna kahali fulani mtu akikugusa, umepiga kazi fulani, mgodi umetema, una kamzigo kanaeleweka kwenye pocket, unakuta yani hata muondoko wako, hata kutembea kwako kunabadilika, hata nini unabadilika, hata ibada yako inabadilika, hata no, Mungu hayuko huko. Umekula vizuri unakuta hata tabasamu inaonekana mbele za Bwana. Yaani Mungu hayuko huko. Amani ya Mungu inayozungumzwa, amani haiko huko. Wakati mwingine unaweza kumkuta mtu amegandamika kabisa, machozi, mate, makamasi yamechanganyikana, yuko kwenye uwepo wa Bwana, yuko kwenye maombi, anamlingana Bwana, anamtaka Bwana na nguvu zake, amani inajaa tele ndani ya moyo wake. Akitoka hapo ni mzima, ana amani ambayo hakuna mfano, ana furaha ambayo hakuna mfano na haielezeki. Ndio changamoto iliyopo ni kwamba haielezeki. Ukitaka kuijua na wewe zama, ukitaka kuijua na wewe jipenyeze, tafuta Mungu, ukutane na Bwana. Anayekutana na Mungu ndio pekee anayeweza kuzungumza uzuri wa Mungu. Na bahati mbaya zaidi ni kwamba ule uzuri wa Mungu hata ukisimuliwa huwezi ukapata ladha halisi ya kile kilichofanyika kwa ndugu yako. Kuna wakati upo uzima, ipo amani, ipo afya, ipo amani, viko viwango. Nakumbuka kuna siku moja wakati namwombea mtu mmoja alikuwa ana uvimbe, ule uvimbe ulikuwa mkubwa sana. Kwa hiyo nimeshika mkono na sijawahi kumwombea mtu ambaye ninamuona kabisa hivyo live, na ni kwenye ibada live moja kwa moja. Kwa imani nikamwamini Mungu kwa dakika moja, ule uvimbe ukapotea pale pale. Hakuna aliyeamini. Lakini ni kitu nilitoka narudi nyumbani, sikupewa hata 100 ya nauli. Okay? Nilienda kwenye huduma na sikupewa hata 100 ya nauli.
Hata maji ya kunywa sikupewa. Ila nirudi nyumbani nina furaha ambayo sijawahi kupata kwenye maisha yangu. Nikasema kama Bwana anaweza kufanya kwa namna hii, maana yake yuko Mungu. Tunafanya vitu ambavyo Mungu anatenda, anaona. Yani kwa vitu ambavyo nimeona kwenye macho yangu, vitu ambavyo nimeona mimi kwenye mikono yangu, yani ni ngumu sana, utafanya kazi ngumu sana kunitoa kwenye mstari. Utamtoaje Bartimayo? Alikuwa kipofu kwa muda mrefu, sasa anaona. Utamtoaje? Nampenda mtu mmoja akasema kwamba sio mwana wa Mungu mimi sijui, kwamba ni mtenda dhambi mimi sijui, ninachojua kwamba nilikuwa mdhambi sasa nimesamehewa, nilikuwa mdhaifu sasa nimeponywa, nilikuwa kipofu sasa naona, nilikuwa kiwete sasa natembea. Haya mambo mengine hayanihusu. Mtu ameganda kwenye mstari, umtoi, kwa sababu alikutana na nguvu. Na siku chache zilizopita hapo tulikuwa tunazungumza kukutana na nguvu ya Mungu, kukutana na Bwana. Tafuta kukutana na Mungu. Matatizo mengine haya yote na fujo fujo na vituko vituko vingine vyote hivi vinavyoendelea ndani ya nyumba ya Mungu ni kwa sababu tunakosa watu waliokutana na Mungu. Kama kweli ulikutana na Mungu kweli, hata tu tukija kanisani utamuona aliyekutana na Mungu, utamuona shida yake na njaa yake kanisani. Hana shida ya kukodoa macho kuangalia nani amependeza zaidi kuliko mwingine. Hana shida ya kujitafutia vitu vya namna hiyo. Ana shida, anamtaka Bwana. Kuna mambo yanamsibu ndani ya moyo wake, anamtaka Bwana, anataka rehema za Bwana. Huyu amekutana na Mungu, huyu anamtaka Mungu, huyu Bwana lazima muonekanie. Sio kama Farisayo. Farisayo anakwenda anaambia Bwana, tazama ninafunga mara mbili kwa juma, ninatoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini kuna mtu mmoja yuko kule, si ajabu hata elimu hana, si ajabu hata hela hana, lakini amefika pale, Baba, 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 niko hapa, touch me, niguse. Huyu mtu sio mwenzako. Anatoka amehesabiwa haki, anatoka anarudi nyumbani na amani, ana furaha, roho yake ina nguvu. Parapanda ikipiga mwenzako hayupo, wewe unabaki unashangaa, utabaki na CV zako, utabaki na wasifu wako. Mambo yatageuka kwa sekunde. Uovu unatugharimu, uovu unapunguza siku za kuishi, uovu unaleta magonjwa yasiyokuwa na tiba. Uovu umepelekea mpaka tuko katika hali hii, tunashindwa hata kuelewa kwamba tuko wapi. Uovu kwa sababu ya maasi yameongezeka, maasi yamezidi. Mpaka kuna mtu mmoja tulikuwa tunazungumza kipindi fulani, tukasema sidhani kama hata huko nyuma kwamba dhambi zilikuwa zinatendeka kwa kasi kiasi hiki. Maarifa yameongezeka, utandawazi umekuwa mpana, kwa hiyo watu wanafanya kile wanachojisikia na wanakwenda, yani hakuna nidhamu yoyote, wanakwenda hata bila kawoga. Maana angalau kidogo zamani watu walikuwa wanafanya dhambi kwa aibu aibu. Sasa hivi peupe, hakuna woga, na mtu hata akionywa bado macho makubwa. Yuko jasiri, hana shida, hakuna hata hofu ya Mungu. Kama mapepo na mashetani yanamwamini Mungu na kutetemeka mbele zake, wewe ni nani? Una roho ya shetani kiasi gani mpaka unashindwa hata kumtii Mungu na kumwogopa Mungu? Ni hatari sana, ni hatari sana. Mungu akituweka kwenye mstari, tukakaa kwenye mstari, hakuna chochote kitakachoshindikana mbele yetu. Narudia tena, hakuna chochote kitakachoshindikana mbele yetu. Hakuna chochote kitakachoshindikana mbele yetu. Hakuna chochote kitakachoshindikana mbele yetu. Yuko mtu mmoja mwenye haki anayetafuta haki ya Bwana, anataka kupata ufalme wa Bwana. Anasema, Bwana, mimi niko hapa tu, nikupate wewe tu, nitembee na wewe Bwana, nataka niende na wewe katika kazi zangu, nitembee na wewe, nataka nitembee na wewe Bwana kwa namna zote, kwa njia zangu zote. Ninataka lile bubujiko lililoko ndani, ile mito ya baraka ya maji ya uzima inayofurika kutoka ndani, kama alivyokwisha kusema kwamba yeyote aniaminie mimi, mito ya maji ya uzima itakuwa ikifurika kutoka ndani yake, inafurika, inapita, inapenya kwenye biashara zake, inapenya kwenye njia zake zote za maisha. Anakwenda, ongea yake, utajua huyu Bwana kuna mito ya baraka, kuna mito ya maji ya uzima inayobubujika ndani yake. Katika kila Kitu anachokifanya utajua kina alama ya utukufu wa Mungu, kina alama ya utukufu wa Mungu, kina sura ya Mungu ndani yake. Aliyekubali kumtii Bwana, aliyekubali kumtii Bwana, moyo wake ni mwepesi, unampenda Bwana, unamsikia Bwana. Moyo wake ni mwepesi, unataka kumsikia Bwana, unamtaka Bwana, unamtaka Bwana, unamtaka Bwana. Moyo wake amenyenyekeza nafsi yake, amenyenyekeza mwili wake, mwili wake hausikii chochote kutoka nje. Tamaa za mwili hazimsumbui, tamaa za mwili hazimpotezi kwenye lengo, maisha hayampotezi kwenye lengo, ugumu wa maisha haumpotezi kwenye lengo, amebaki kwenye shabaha. Kama Sulemani anatokewa na nafasi ya pekee, anasema chagua, omba lolote utatendewa. Akafikiri, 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 akaona hapana, ninahitaji hekima, need wisdom, ninahitaji hekima, ninamtaka Bwana. Fedha zilikuwepo, lakini akasema naitaka hekima, nataka hekima, namtaka Bwana, nataka Bwana, namtaka Bwana. Wewe unataka nini? Wewe unataka nini? Wewe unataka nini? Wewe unataka nini? Tuliloumbwa nalo ni moja tu, kudhihirisha utukufu wa Mungu, kumtii Bwana, kuliangalia neno lake. Amejifunua katika mengi katika neno lake ya kwamba yeye anapenda hivi, anataka watu tutembee kwa njia hii. Ndipo tutakapoamua kwa moyo mmoja tutamuona Bwana, sio kwa kubahatisha bahatisha, sio kwa kukisia. Tutamuona Bwana, tutamuona Bwana, tutamuona Bwana. Sio atakaye kupatia kitu leo kesho kikakuletea majuto, hapana. Tutamuona Bwana, sio utakayemshuhudia leo kesho unalia tena, hapana. Tutamuona Bwana anayejibu, tutamuona Bwana anayeitika pale wenye haki watakapomuita, wale wanaotaka rehema watakapomuita. Usimame juu. Bwana anatafuta mtu mmoja mwenye roho iliyopondeka. Anasema mtanijengea nyumba ya namna gani? Huenda kuna vitu vingi viko moyoni mwetu, ndio maana vinamzuia Mungu aweze kushindwa kukaa kudhihirisha mamlaka yake na utukufu wake wa kipekee ndani ya moyo wako. Katika moyo wako, kwenye mwili wako, humo alitamani kukaa. Anasema tazama, niko mlangoni nabisha, mtu yeyote atakayesikia sauti yangu akafungua moyo wake, nami nitaingia ndani kwake, nitakaa pamoja naye, naye pamoja nami, nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Katika chochote tutakachokifanya, yuko pamoja nasi, yuko pembeni yetu, yuko pamoja nasi. Paulo anasema sio mimi tena ninayeishi, bali Kristo yu hai ndani yangu. Ziko chemichemi zinafurika ndani yangu. Sio mimi tena, kwa habari ya dhambi tumekufa, lakini tu hai kwa habari ya Kristo. Kwa habari ya haki tu hai, kwa kuwa Kristo yu hai, aliyeshinda nguvu za kuzimu na mauti. Natafuta mtu mmoja atakayetoa nafasi, atakayetoa nafasi mioyo yetu. Yuko daktari mmoja tu aweza kuiponya mioyo yetu. Hakuna daktari anayeweza kuondoa uchungu kwenye moyo wako. Hakuna daktari anayeweza kukusaidia kuwa mwepesi kwa Bwana. Hakuna daktari anayeweza kukuwekea amani. Haipo sindano ya amani, haipo sindano ya furaha, haipo sindano ya uzima. Ni kwa njia moja tu ya Yesu pekee. Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi tu peke yake. Ndiye kweli, ndiye njia, ndiye uzima, ndiye nuru aliyetufanya kuwa nuru ya ulimwengu. Anasema nimewafanya nini kuwa chumvi ya ulimwengu? Chumvi ikiharibika itiwe nini hata ikolee tena? Maasi yanayoongezeka ni kwa sababu chumvi imekosekana, inapungua makali, kwa sababu mioyo yetu inahama taratibu, inahamia upande mwingine. Mioyo yetu ikikaa vizuri na Bwana, mambo yote yanasomeka sawa sawa. Mioyo yetu ikikaa vizuri na Bwana, hakuna njia ya majuto. Mioyo yetu ikikaa vizuri na Bwana. Leo hii Yesu tena anabisha hodi ndani ya moyo wako. Anabisha hodi tena ndani ya moyo wako kwamba mwanangu, ninahitaji nizungumze na wewe, ninahitaji nikae na wewe, ninatamani nitembee na wewe, ninatamani nikuonekanie kwenye maisha yako, nikuonekanie kwa chochote utakachogusa mkono wako kutenda, kwa lolote utakalogusa kulifanya, kwa lolote utakalotamani kuliwaza, kwa lolote utakalotamani kulifanya. Ninatamani niwe na sehemu katika mawazo yako. Yasiwe mawazo yako, yawe ni mawazo yaliyotoka ikulu ya mbinguni.
Raboshata. Ibosata na mahaya. Asante Yesu, asante Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus, thank you Jesus. Liko jambo Mungu anataka kulifanya asubuhi ya leo kwa muda huu mfupi. Moyo wako tu ukiwa unasema yes, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nimekuja mbele zako, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Unaona kabisa Mungu alikuwa anasema na wewe, anasema na moyo wako, anagusa moyo wako, anagusa moyo wako. Kwa nafasi hii, kwa mara nyingine tena, unaweza ukasogea hapa mbele moja kwa moja, moja kwa moja, haraka sana, kwa muda mfupi tu, muda mfupi, dakika chache hizi, unaona kabisa Bwana alikuwa akisema na moyo wako. Mahali hapa sio pa kupazoelea. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Bwana anataka kukutumia, anataka kukutumia, si kwa uharibifu tena, anataka kukutumia kwa namna ya upya, anataka kukutumia kwa namna ya upya. Wewe mwenyewe kwa akili yako hiyo hiyo, kwamba unajitambua umesogea mbele, unajitambua una uwezo wa kunena jambo na kutamka, kuweka wazi moyo wako mbele za Bwana kwamba Bwana, sasa nitumie kwa mapenzi yako. Sasa nitumie kwa mapenzi yako. Sasa unitumie kwa mapenzi yako. Ukarabati tena maisha yangu, ukarabati tena moyo wangu. Ninataka kutembea katika hatua za utii. Ninazungumza na wale ambao hawajaridhika na viwango walivyo navyo, hawajaridhika na viwango walivyo navyo. Nazungumza na watu ambao hawajaridhika na viwango vya madhihirisho ya nguvu za Mungu. Uliyeridhika unaweza ukakaa huko nyuma, lakini nazungumza na watu wenye njaa. Bwana na njaa, Bwana na shida na watu wenye njaa, mwenye njaa. Baba tuna njaa, Baba tuna njaa. Umesema yote aonaye kiu aje anywe maji. Baba tuna njaa, Baba tuna njaa, tunatabika kila siku kutweka maji kama mwanamke Msamaria. Bwana tuna njaa, tuna kiu. Leo hii tuko mbele zako, mioyo yetu ikiwa wazi, ikiwa wazi mbele zako Bwana, tunatamani kusikia, tunatamani mguso wako Bwana. Touch Bwana, utuguse, touch korabosata, touch. Mwambie Baba, touch me. Sauti yako ina nguvu, ina uwezo wa kumwita Mungu na Mungu akaitika. Sauti yako ina nguvu, una uwezo wa kumwita Mungu akaitika. Piga kelele pale ulipo, ifungue sauti yako kutoka ndani ya moyo, kutoka kwenye vilindi vya moyo. Anasema Bwana anataka mtu atakayemtolea moyo wake, amtolee akili zake, amtolee kila kitu alicho nacho. Jitoe kwa Bwana, jitoe kwa Bwana. Hii ni ibada kamili, hii ni ibada kamili. Jitoe kwa Bwana, jitoe kwa Bwana, tumfanyie ibada Bwana sahihi, kwamba Bwana nakutaka wewe, nakutaka wewe. Korabosata daba. Erebosata. Oh, tunakwenda kuomba hapa kwa dakika chache hizi kabla hatujaingia kwenye ibada nyingine. Mimi mhubiri niko hapa mbele, ninahitaji sana msaada wa Mungu. Ninazitamani rehema za Mungu. Ninatamani kama angekuwepo mtu anayeniambia, anayenihubiria, anasema njoo rudi kwa Bwana, jipeleleze, kagua moyo wako. Ninatamani kuwa safi wakati wote. Ninatamani kukaa kwa Bwana. Ninatamani nikutane na Bwana. Hakuna namna nyingine, ni njia hii. Nimesema aliye na njaa asogee mbele, aliye na njaa asogee mbele. Ninazungumza kwa mara nyingine tena ya mwisho, aliye na njaa asogee mbele, aliye na njaa. Mimi mhubiri nina njaa, nina shida na Bwana. Ninatamani Bwana nisaidie, Bwana nisaidie ninapofeli, Bwana nisaidie, nitie nguvu ninapokwama. Bwana ninataka msaada wako. Bwana tunataka kukuona wewe, Kukuona wewe, tumechoshwa na mazoea, tunataka kukuona wewe Bwana. Tunatamani kuiona amani yako, tunatamani kuona nguvu zako, sio za mbabaisho. Mungu uliyesimamisha jua, Mungu uliyegawa bahari ya Shamu, Jehova uwezaye kuponya kansa, Jehova uwezaye kuponya leukemia, Jehova uwezaye kuponya mayoma. E Bwana, horabosata ekosata rabababa. Lord, I need you Jesus. I need you this very hour, Lord Jesus. Would you help me? Go with me. If you don't go with me, Lord, there is nowhere I can go. Hakuna mahali naweza kwenda bila msaada wako. Hakuna hatua naweza kufanya bila msaada wako. Wewe ndio kila kitu kwangu Jehova. Wewe ndio kila kitu kwangu Jehova. Uhai wangu, bima yangu iko kwako. Hatima yangu iko kwako. Dokumenti zangu zote ziko kwako. Uhai wangu uko kwako. Wewe wajua mwanzo, wajua mwisho. Hata kabla haujafika wajua. Hata kabla ya mwanzo wangu tayari ulikwisha jua mwisho wangu. Jehova, tuseme nini Bwana? Tutapataje kupona tusipoujali wokovu? Leo hii Bwana tuko mbele zako, tuna njaa, tuna kiu na wewe Bwana. Iko wapi ile chemichemi ya uzima? Iko wapi mito ya maji ya uzima yenye kububujika kutoka ndani yetu, kutoka kwenye vilindi vya moyo? Hata jirani aseme ninamtaka Bwana, hata mataifa jirani waseme tunamtaka Mungu wenu, tunamtaka Bwana. Hata wakuu wa sadiki ya kwamba tunamtaka Bwana, hata majeshi ya sadiki ya kwamba hakuna aliye mwenye nguvu, mwenye uweza kama Bwana, kama Bwana. Umesema kama wawili watatu. Bwana, hapa tuko zaidi ya watatu, wenye kiu moja, wenye nia moja. Bwana, tunakutaka wewe. Ora baba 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 satana maha. Paza sauti yako, paza sauti yako. Nguvu ya Bwana iko sahihi. Nguvu ya Bwana iko sahihi. The power of the Holy Spirit is here. The power of the Holy Spirit is here. The power of the Holy Spirit is here. The power to touch, the power to heal. Jesus. Oh, rabo satanama. Rekekeke saka. Cherebosa. Oh, rabo satanama. Iko sataraba. Na Bwana kutendee, na Bwana kutendee. Ninatamka leo hii, ninatamka asubuhi ya leo, Bwana kutendee sawa sawa na haja ya moyo wako. Bwana kutendee. Ikiwa ulikuwa kwa ugonjwa umekwisha pisha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana akakutendee kwa kipimo cha kukushangaza, akakutendee. Ulimwacha mgonjwa nyumbani, utamkuta mzima in the name of Jesus. Kuna mambo yalikuwa magumu, ulikuwa unayaona mlima, yamefanyika kuwa tambarare in the name of Jesus. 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 Yako mambo yalikuwa yanakutatiza, unashindwa kuona uwepo wa Bwana. In the name of Jesus, they are breaking, they are breaking, they are breaking in the name of Jesus. Adui zako wote Bwana atakwenda kukatisha juu ya adui zako, ataandaa meza mbele ya watesi wako. Yeye ni Mungu mwaminifu, yeye ni Mungu mwaminifu kwa wale wamchao, kwa wale waliodumu na kushika amri zake na kutii neno lake, kwamba sisi tumekubali, tutafuatana na Bwana, tutakwenda na Bwana hata kama ni njia nyembamba, maana inaelekea uzima. Hatutaacha, hatuwezi acha. Hata tukikutana na pingu hatuwezi kuacha, hata tukutane na pingu na dhiki kali namna gani, hatuwezi kuacha, maana ni uzima wetu. Huko ndiko aliko baba yetu, huko ndiko aliko baba yetu. Ameahidi uzima usiokuwa na kifani, ameahidi utajiri usiokuwa na kifani, tena utajiri udumuo. Ng'ang'ana kwa Bwana. Anasema anataka mtu mmoja anayetaka ufalme, anayetaka rehema, anayetaka upendo wa Baba. Oh, rabo shatanama Erebosaya. Jesus Christ. Oh, harabo. Jesus. Thank you, Master. Thank you, Master. Thank you, Master. Korabo. Bwana amesikia kilio chako. Bwana ameuona moyo wako. Unaweza ukarudi kwa moyo wa amani uliokunjuka na furaha tele na amani tele ndani yako. In the mighty name of Jesus. Bwana ameona moyo wako.
Bwana ameona moyo wako. Bwana ameona moyo wako. Tutamwona Bwana kwa viwango vya pekee. Sina fununu zozote kwa kile kinachoenda kutokea baadaye, lakini kwa namna hii I speak, ninatamka kuna badiliko kubwa limefanyika. Tunaenda kuona mabadiliko. Sema amen. Pe Bwana makofi mengi ya ushindi. Pe Bwana makofi mengi ya shangwe. Ikiwa una amani, pe Bwana makofi mengi ya shangwe. Watu wenye kumtaka Bwana na nguvu zake. Sisi biashara yetu ni Bwana. Hatujaja kuuza sura, hatujaja kumfurahisha mtu. Sisi tumekuja kumtaka Bwana. Anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Lakini tukikataa tukawa wakaidi, ukaidi unanyonya miaka ya kuishi. Midomo yetu ikiwa inapelekea maangamivu na kumwaga damu za watu, tutapata maangamivu makubwa mno. Maisha yetu yakiwa yanaliza upande wa pili, yanaliza watu wengine, yanaangamiza watu wengine, yakiwa yanaendelea na uovu, hata nusu ya miaka yetu iliyokusudiwa kuishi hatutaweza kuifikia. Mungu alitaka miaka yetu ya kuishi hapa duniani tu enjoy, tuweze kuona furaha, amani na baraka, tukaketi mahali alipoketi. Anasema ninatafuta nafasi, ninabisha, ninabisha mlangoni. Mtu akisikia sauti yangu akafungua moyo wake, mimi nitaingia, nitakaa pamoja naye, naye pamoja nami, nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Tunatafuta ushirika na Mungu. Tumekutanika hapa sio kutafuta umbea, tunatafuta ushirika na Mungu. Tunatafuta habari za Bwana, habari za Bwana, habari za Bwana. Hatujaja kutafuta ubuyu, hatujaja kutafuta umbea, tumekuja kutafuta habari za Bwana. Tumekuja kusikia neno, neno litakalotupa nguvu ya kuishi kesho, ya kuonyesha Ukristo mahali ambapo pana uadui, mahali ambapo pana ushetani mwingi, tukaonyesha Ukristo ya kuwa sisi wenyeji wetu ni mbinguni. God bless you. Mungu akubariki sana. Karibu mzee wa kanisa.